Mungu wale pale, alafu mpatie kimoja, vingine tutawapa wengine. Haleluya, amen, amen, amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen. Barikiwe. Kazi zenu za mikono nazo zibarikiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi aliyotupatia. Ni nafasi ya thamani kama nilivyokuwa naiongea. Ni mpango wake kwamba watu wake wawe na sikukuu za makambi kwa muda wa siku 7. Leo tuko siku ya 4. Sasa kauli mbiu ya makambi yetu inasema twende wakati huo tunamsubiri Yesu. Nikisema makambi 2026, hebu semeni kauli mbiu. Makambi 2026.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Makambi 2026.
Yeah, tunakwenda ulimwengu wote uokolewe. Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa unapolenga kwenda, lenga kwenda mpaka mwisho wa nchi. Nchi yote ikikushikia, Mungu atukuzwe. Ikikataa, njoo kwa watu wako, njoo kwa ndugu na jamaa zako. Wakikataa, njoo kwenye familia yako, kwenye kanisa lako. Wakikataa, njoo uiambie nafsi yako. Sasa wakati huu wa kwenda ulimwenguni na wakati huu wa kwenda mbinguni, tukimsubiri Yesu aje atuchukue na kupeleka mbinguni, kuna kitu cha muhimu sana ambacho ni hitaji la kila mwendaji anayeenda mbinguni na hata anayeenda duniani kupeleka habari njema ya wokovu. Unapokwenda, hakikisha huendi bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema kwenye kitabu cha Luka 21 na lile fungu la 28, fungu ambalo limekuwa fungu letu kuu, kwamba basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Fanya tathmini kadri unavyoona matukio yanayotokea duniani na hali ilivyo katika ulimwengu. Fanya tathmini kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Alijua umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na akawaambia wanafunzi wake ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwenye kitabu cha Luka aliwaambia, nendeni mpaka Yerusalemu, msubiri Roho Mtakatifu. Miongoni mwa nafsi inayopingwa leo duniani ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Watu wanapinga, wameibuka watu wanaopinga ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Usipojua Aina ya roho anayekuongoza, utaongozwa na kila roho duniani. Usipojua aina ya roho inayokuongoza, utaongozwa na kila roho duniani. Lakini Roho Mtakatifu amekuwepo enzi zote, na kuna wakati anaingilia kati kuishi ndani ya mioyo ya watu wa Mungu ili waweze kushinda. Lakini kuna wakati inahitajika Roho awe kwa wingi katika mioyo ya watu ili waweze kushinda. Na nitawasomea dondoo moja hapa kabla hatujaenda mbali. Dondoo nitakayoisoma inatoka kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza, ile sura ya pili. Inasema hivi: tunaishi katika wakati wa mwisho. Dalili za nyakati hizi zinazotimia haraka kutangaza kuwa kuja kwa Kristo kumekaribia. Roho wa Mungu anaondolewa duniani taratibu, lakini kwa hakika. Mapigo na hukumu tayari vinawaangukia wenye kuidharau neema ya Mungu. Msiba mikubwa katika nchi kavu, katika bahari, hali ya machafuko ya watu, habari za hatari za vita ni za kuogofya. Haya yanaashiria matukio yanayokaribia ya mambo ya makubwa. Nguvu za uovu zinaungana na kujizatiti. Wanakusanya nguvu kwa ajili ya hatari kuu za mwisho. Mabadiliko makubwa hayana budi kutokea ulimwenguni mote siku si nyingi, na mabadiliko ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka. Hali ya mambo ulimwenguni huonyesha kuwa nyakati za dhiki zinatukabili. Roho Mtakatifu katika utendaji wake amekaa ndani ya mioyo ya watu walioruhusu mioyo yao na miili yao iwe hekalu la Roho Mtakatifu. Ikishindikana, huwa anakaa pembeni na kazi yake ni kukushawishi kutenda mema. Hakuna mtu yeyote aliyotenda jambo baya bila kusikia ushawishi wa Roho Mtakatifu akimzuia. Ni mpaka uliposhindana sana na Roho wa Mungu ndipo ukafikia hatua ya kuchukua maamuzi yaliyofikisha hilo likafanyika. Sasa zipo changamoto kubwa sasa hivi duniani kuhusiana na Roho Mtakatifu. Changamoto ni kubwa mno, kwamba kuna kukana uungu wa Roho Mtakatifu inaendelea duniani. Yaani imefika mahala watu wanaukana uungu wa Roho Mtakatifu. Maana Yesu katika kitabu cha Mathayo 28 na lile fungu la 20 anasema, mtakapokwenda ulimwenguni mote na kuwafanya watu kuwa wanafunzi, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini Yesu mwenyewe kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 12, naomba ufungue hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12, tuanze kusoma fungu la 31. Mathayo sura ya 12, ukisoma lile fungu la 31 ukaendelea na 32 pia, maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Ndio maana Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru Watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawataweza kusamehewa. Kwa hiyo shetani anachofanya sasa hivi ni kuwachochea watu wafike mahala waungane na wazo lake la kupinga uungu wa Roho Mtakatifu, na kwa njia hiyo hawatasamehewa. Fungu linalofuata linasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Ni nafsi ambayo ndiyo iliyomleta Mwokozi wa ulimwengu duniani. Ni nafsi ambayo ndiyo iliyomsaidia Mwokozi kudumu duniani. Ni nafsi ambayo ndiyo iliyoleta ufufuo wa Mwokozi wetu. Ni nafsi ambayo hata baada ya Mwokozi wetu kwenda, aliahidi akasema, ninakwenda lakini sitawaacha yatima. Nitawaacha na Roho Mtakatifu. Na yeye kuna mengi siyasema. Yeye atawafundisha awatie kwenye kweli yote.